Baada ya kushuhudia duru la kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kila mmoja, kila timu tayari imevuna alama yake. Niko hapa na shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, Mzee Kamwe, kwa ajili ya kuzungumza naye nini amekiona, nini amekitazama kwenye duru la kwanza la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa kwa timu yake Simba Sport Club. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Morris. Karibu sana mzee.
Yeah, niko poa kabisa, yaani mpaka kero.
Uko vizuri? Jua linawaka kweli kweli. Tumemaliza na tumeshuhudia duru la kwanza, kila mmoja akitazama timu yake kwa kile ambacho kimekitazama, kwa alama ambazo wamezikusanya. Tuanze na kwako, timu yako imemaliza duru la kwanza na ikiwa nafasi ya pili, pengine umekiona nini? Umeitazamaje kuelekea kwenye duru la pili?
Kwanza kabisa mpaka Simba inacheza mpaka inafika raundi ya tatu ama ya nne ama ya tano nilikuwa sina matumaini na Simba iliyopo, lakini ghafla baada ya dirisha dogo Simba imepata mwelekeo, yani kama nyota ya jaa, yani utafele nyota la Lailatul Qadri, watu wamenini wameiona Simba, iliiona timu imekaa kwenye mstari. Lakini sio wakati wa kujisifia sana, ni wakati wa Simba kuendeleza mapambano na jihadi. Nilikuwa nimewapa Simba asilimia 25 kuwa mabingwa, sasa hivi nimewapa asilimia 50 ya kuwa mabingwa wa nchi, kwa sababu msifikirie kwamba Yanga imekufa. Yanga imelala, imelala.
Imelala kwamba itaamka.
Akitokea mtu akaiamsha, haitaamka kidogo, itaamka sana. Sema shida imeipata Yanga, imelala ghafla. Yaani ghafla ilikuwa klabu ilipofika tu nyumbani, kufika tu kitandani na usingizi wa pono. Sijui tatizo limekuwa ni nini, lakini kwa mwelekeo tunaoelekea Simba mpaka tumemaliza raundi ya kwanza, tumeonyesha tuna lolote tunaweza tukalifanya raundi.
Pengine ni wakati sahihi sasa wa Simba kurudisha yale makali yake kipindi hiki ambacho Young Africans imelala.
Mimi sipendi Simba irudishe makali si Yanga ikiwa imelala. Napenda Simba irudishe makali Yanga ikiwa imara, ili tuweze kupata kipimo sahihi na ushindani sahihi. Lakini Yanga ikilala alafu Simba ikaamka, itakuwa haipendezi. Mfano hii kutamba kote kwa Yanga hii msimu ni Simba ilikuwa imelala. Sasa Simba imeamka, ilitakiwa ndo papatikane ushindani wa nguvu. Lakini yote kwa yote, sisi tunachohitaji ni matokeo, bila kujali wapinzani wetu wako katika hali gani.
Sawa, kwa ulivyotazama umeonekana kuisifia sana hasa dirisha hili dogo. Pengine sajili ambazo zimefanyika dirisha dogo ndo ambazo zimeleta matumaini na matokeo mazuri kwa Simba.
Bila shaka, yani bila shaka yoyote, wale walikuwa tunaona ndo wapigania timu hawakuisaidia timu. Natumai hata walivyoachwa hapa kutokea madhara. Maana kama waliwacha watu ambapo tuko katika hali mbaya, wamekuja watu wengine wametunyanyua. Nasema kwamba wale walioachwa kina Mukwala, Mutale, nani huyu, yani wachezaji wengi wengi walioachwa ni kwamba hawakuwa na msaada, hawakuwa na msaada na timu. Waliokuja sasa ndio wamekuwa na msaada na timu, na ikiwepo pia na kocha.
Hawakuwa na msaada kati wamewafikisha fainali kombe la shirikisho.
Kufikisha fainali sio hoja. Hoja je, malengo yote ya klabu yametimia? Kwa nini atimie malengo ya klabu bingwa yasitimie malengo ya ligi? Ni kwamba tayari walishakuwa mafaza. Sasa tunataka watu ambao watatimiza malengo yote. Unajua hata mke wako nyumbani usimsifie kwa tendo moja tu la ndani ya nyumba. Anatakiwa awe na matendo yote, ikiwepo kupika, kumfanya mwanaume awe apendeze, sawa, na kumfanya mwanaume arizike, aache tamaa. Lakini sasa ukisema mimi mke wangu nampendeza, ananifanya nisiwe na tamaa, lakini hapiki vizuri, bado hajua mwanamke. Ukisema mwanamke ananijulia kupika lakini haniridhishi, bado hajawa mwanamke. Sasa nataka wachezaji ambao watatufanyia matendo yote kwenye klabu kwa pande zote, kwenye faida kama tunavyoanza kuyaona sasa hivi.
Sawa, wewe ni mkongwe sana kwenye soka lakini pia ni mdau wa soka. Kwa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi kwa Young Africans, pengine ukitazama Young Africans jinsi ilivyo, changamoto hasa ni nini?
Kwa kuanzia wapi kwanza?
Kuanzia ndani
Manake
yoyote ambayo unaona wewe.
upoteaji wa nidhamu.
Upoteaji wa nidhamu kwa Yanga wanakoelekea sipo. Kwanza wamekuwa na watu wasiokubali matokeo, tayari wameshajenga dhana ya kwamba wanaonewa, ile tayari imeshaanza kuwaletea shida. Lakini kitu kikubwa ambacho kinawakabili ni ukosefu wa nidhamu. Hakuna mafanikio bila kuwa na nidhamu. Alafu sasa katika ukosefu wa nidhamu, wao wenyewe ambao ndio wenye timu yao wamekuwa kama wanayaunga mkono matukio ya ukosefu wa nidhamu. Sasa kwa hiyo kwa Yanga kwa kipindi hichi itapata shida sana. Kuna watu ambao wamekuwa ni wakubwa kuliko klabu, na kuna watu ambao wamekuwa kuna viongozi wamekuwa ni wadogo kuliko wachezaji, na kuna wachezaji ambao nao wamekuwa ni wakubwa kuliko viongozi na ni wakubwa kuliko klabu. Hiyo itakuwa ni shida sana, Itawaathiri.
Inawaathiri sasa hivi. Pengine ndio sababu ambayo sasa hivi hawafanyi vizuri kabisa.
Kutokufanya vizuri kwa Yanga, ukiondoa nidhamu, ile timu imeshachoka.
Kuchoka kwa kivipi?
Yaani wachezaji wameshachoka, wameshatumika sana, na wachezaji wote ambao walijaribu kuwasajili wameshindwa kufikia malengo. Sasa kwa kuwa wameshindwa kufikia malengo, waliopo wameendelea kutumika, kutumika, kutumika na kutumika tena. Mwisho wa siku sasa hivi ile timu inatakiwa kukarabatiwa. Hayo ndio yalitokeaga kwa upande wetu. Mwanzo tulikuwa tunajihisi tunaonewa, tunajihisi kuna njama za kutunyima ubingwa, lakini kumbe timu ilikuwa tayari imechoka, wachezaji wamechoka. Matokeo yake leo tumehangaika miaka 4, mwaka wa 5 huu ndio tunajaribu idhuru, tukiingia uwanjani tunahakika kutoka na ushindi.
Sasa hivi wamemuongeza Mwalin kwenye benchi la ufundi kwa sababu ya kuwasaidia changamoto ambazo wameziona. Pengine kwa kuongezeka kwake anaweza akasaidia chochote.
Mimi na imani ya Yanga hakuna watakacho kufanikiwa zaidi ya kuikarabati timu. Wanajaribu kutumia nguvu kubwa kuficha ukweli, na siku zote uongo huo unakaa mbele, lakini ukweli unachelewa, lakini ukweli ukifika huwa unamaliza kila kitu. Hakuna shida ya kocha, hakuna shida ya uongozi, pale kuna shida ya wachezaji wamefika mwisho. Hebu angalia sasa hivi wanavyoumia, wakiguswa mwezi, wakiguswa wiki, wakiguswa mpaka ligi ishe.
Kuchoka.
Wamechoka, wamechoka.
Kuna maingizo mapya lakini.
Hayajafanikiwa. Ndio maana nakwambia waliokuwepo wameendelea kutumika, matokeo yake hawajafanikiwa au haya maingizo mapya.
Sawa, lakini turudi kwenye michezo ya ligi kuu ambayo hivi punde tu inaelekea kuanza. Mna kibarua kizito sana dhidi ya Azam FC. Kumbukumbu mbaya ni kwamba duru la kwanza mlifungwa. Sasa hivi mnaenda kurudi nao, pengine kwa sajili ambazo zimefanyika kwenye dirisha hili dogo, mnaenda kupindua matokeo.
Dirisha hili lidogo tulikutana na Azam na tukafungwa. Kama sijui unakumbuka hiyo. Dirisha hili dogo wachezaji wetu tuliokuwa nao tulikutana na Azam na tukafungwa. Azam ni moja ya timu bora japo haina malengo. Azam ni moja ya timu bora sana na ni kubwa japo hawajui wanachotafuta nini. Kwa maana hiyo, ukiniambia kurudiana na Azam tunakwenda kupindua meza, mimi nitakwambia hapana. Ukiniambia tunarudiana na Azam wanakwenda kuendeleza walipoishia, mimi nitasema pia hapana. Tunakwenda kupambana. Wanaume wawili tunakwenda kupambana, atakayefanya makosa ndio atakayeadhibiwa. Hayo ndio kwangu naona ni muhimu zaidi. Yeah.
Sawa, vipi sasa kwa ushindani wa timu za ligi kuu Tanzania bara sasa, kwa sababu sasa hivi tunaona timu kubwa zinapoenda kucheza na hizi timu zenye madaraja ya kati, kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana. Ni ubovu wa hizi timu kubwa, timu kongwe, ama ni ushindani wa ligi umekuwa ukiongezeka?
Mwanzo timu moja ilikuwa inapata ushindi kwa urahisi kuliko timu nyingine. Imefikia mahali sasa sijui wale walikuwa wakitoa ushindi kwa urahisi wamechoka nao kutoa kugawa utamu kwa kulazimishwa, wameamua kucheza mpira. Lakini timu moja ambayo ni Simba Sports Club ilikuwa inapata ushindi kwa damu na jasho. Hichi kilikuwa kinaimarisha sana timu, kilikuwa kinaimarisha timu sana sana, na kimeijenga mpaka kimataifa. Hawa walikuwa wanasubiri mipango ili waweze kupenya, Sasa hivi wameweza kukabiliwa na wakati mgumu, inaelekea mipango imefika mwisho. Kwa maana hiyo timu zimeimarika, na sio kama hazilikuwa zijaimarika, bali timu ilikuwa zinachagua mechi za kucheza, kwamba mechi hii tucheze, mechi hii tusicheze. Lakini baada ya kuamua sasa, ngoja tucheze mpira, ligi ya Tanzania inazidi kuendelea kwenda mahali ambapo ni bora zaidi.
Sawa, sasa hivi kuna malalamiko sana kuhusiana na waamuzi ambao wanachezesha michezo ya ligi kuu na kumekuwa kuna rungu la kufungiwa. Tumeshuhudia mara baada ya michezo kadhaa waamuzi wengi wamekuwa wakifungiwa. Pengine ulivyotazama hivi vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa, una maoni yote kuhusiana na waamuzi?
Mimi maoni yangu kuhusu waamuzi, mimi nasema TFF wanavuna walichokipanda. Huwezi kumsomesha mtoto MEMKWA alafu ukampeleka akasomeshe. Si mimi nisoma? Mtoto amesoma MEMKWA, MEMKWA sio inaita MEMKWA ile ya ngumba, kama ngumbaro ile. Alafu akitoka pale uende ukampeleke akafundishe na yeye sekondari. Hicho kitu hakijai kutokea. Wanasemaga fundi bora ndio anayetoa mwanafunzi bora. Sasa TFF wanafungia nani? Waamuzi. Kwa elimu ipo wanao hapa? Kwa ujuzi upo wanao hapa? Anayemfundisha mwamuzi wa Tanzania ana elimu gani ya uamuzi? Mara ya mwisho amejifunza lini? Kila siku tunasikia kina Msomali ndio wakufunzi wakuu wa waamuzi. Huyo alikuwa ile refa maarufu Collina, alikuwa ndo mwamuzi maarufu duniani, mpaka leo ni mkufunzi wa waamuzi duniani, lakini bado anasoma. Hebu nieleze mahali ulisikia yule Msomali ameenda kusoma kwa ajili ya kufundisha waamuzi. Tutaendelea kuwafungia, tutaendelea kuwalaumu kwamba wamehongwa, tutaendelea kufanya kitu kama TFF haitachukua maamuzi binafsi ya kuwasaidia waamuzi. Kama hawatasaidia waamuzi, hizi tabia watafungiwa wote. Kwanza mimi kama ningekuwa ndio kiongozi wa TFF, wa chama cha waamuzi, ningeongoza mgomo wa kugomea kuchezesha mechi za ligi ya Tanzania, kwa sababu tunapewa shutuma ambazo ziko nje ya uwezo wetu kama marefa.
Kwa nini sasa?
Wenye mpira wao wameweka nini ile VAR, assistant referee, na elimu zote wale. Huyu uliyemfundisha MEMKWA umpi VAR, alafu leo anakosea kosa moja unamfungia. Watafungiwa wote kwa elimu waliokuwa nayo, na kila wakifungiwa hakuna anayesaidia. Yule aliyeshushwa daraja yule aliyeshushwa daraja juzi, hutasikia mahali TFF imemsaidia kurudi barabarani, ataachwa. Akiendelea akisipojiendeleza mwenyewe imekula kwake. Hicho ndicho ambacho TFF wamefeli.
Wafanye nini sasa?
Wawasaidie waamuzi kuwapa elimu ya kisasa waweze kujua sheria mpya kiuhakika. Sababu kinachotatiza waamuzi wa Tanzania ni kuzijua sheria mpya, hakuna kingine.
Sheria mpya.
Kwa mimi niliangalia mpira wa nje wa Tanzania miaka na mikaka, mabadiliko yote yakichezeshwa, mimi sheria ya penalty ikiwekwa mimi niko duniani. Sijui umeelewa eh? Mwaka 74 kitu kama hicho, 73 74 niko duniani. Sheria ya penalty ikiwekwa nipo duniani. Sawa eh? Sio kama nilikuwa sijaza, nipo. Kwa hiyo nimeangalia mpira miaka na mikaka. Mabadiliko yote ya offside, sijui ya harafu, ilifikia mahali hakuna kipa arudishiwi mpira, akirudishiwa mpira adaki. Zamani alikuwa na daki, zote zimenikuta na akili timamu. Kinachotakiwa ni elimu tu basi.
Pengine ni pressure ya mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi tumeona mara baada ya mchezo kumekuwa na pressure sana ambayo wanapeleka hawa wachambuzi na wadau wengine kwamba pengine hili ni goli, hili sio goli, hili ni goli, ndio ambayo inapeleka kwa hii TFF kufanya maamuzi kutokana na hii pressure ambayo inatolewa.
Hilo swali umeniuliza limekuwa ni muhimu sana sana. Kama kuna kitu labda nimesahau kukielezea ni kuhusu wachambuzi wetu. Wachambuzi wa Tanzania hatujui wameshikilia kipi. Ikija masuala ya katiba, wanaijua katiba kuliko waliotunga katiba. Ikija masuala ya urefa, wanaojua urefa kuliko waliotengeneza sheria za urefa. Ikija masuala ya uwanjani ya kucheza, Wanazijua faulu kuliko wanaoongoza kusimamia faulu. Yaani wachambuzi wa Tanzania wanafahamu kila kitu. Yaani kuna sana nafika wanachambua mpaka sheria za nchi. Jamani, hebu niambie, hivi kuna mtu anaweza kusomea hivyo vitu vyote hivyo? Unakuta mtoto mwenyewe anayechambua mpaka hizo sheria, mpaka hizo katiba, mpaka nini, kazaliwa 95 2000.
Kitu cha miaka 80. Anachambua kitu cha miaka 80.
Kitu cha miaka 80. Anataka ajue kila kitu. Hicho kitu hakipo. Wachambuzi wenzetu kule Ulaya wamebaki ndani ya pitch. Yaani wenzetu wamebaki ndani ya pitch. Dakika 90 anazichambua, na hata akitoka hapo akiwa na kipindi chao maalumu utakuta wanachambua dakika 90. Lakini wachambuzi wanachambua mpaka sheria. Refa akakosea. Yaani wao watashikilia bango, utafia labda pointi zitarudi. Wale sasa ndio wanaofanya viongozi wa TFF wanachelewa ushauri kutoa maamuzi kwa masaa 72. Ile kamati ya masaa 72 inachelewa, inasikiliza wachambuzi wamesema vipi, wamebezi wapi.
Inachelewa.
Wakiona kitu fulani wanakataa kuchambua. Kwa mfano kama Diarra alikuwa sasa kufungua mechi tatu. Alikuwa sasa kufungua mechi tatu. Ule ni utovu wa nidhamu uliopitiliza. Kuwanyoshia tu kidole cha kati, siwezi kukinyoosha hapa ni kwenye kamera. Kuwanyoshia tu kidole cha kati ni dharau iliyopitiliza. Yaani ni dharau iliyopitiliza. Mimi na uzee huu ukininyoshia kidole cha kati ni heri unipige uniue. Ugomvi wake hauwezi kuisha. Sembuse yule mtoto mdogo kanyoshia watu kidole cha kati. Anatoka mtu mwingine anakuambia alikuwa anaonyesha tu wapuuzi. Kuna wapuuzi walikuwa pembeni. Wanatoka waandishi wa habari wanakuambia alikuwa kwenye ni tempa ya mchezo kumnyoshia mtu kidole cha kati. Mwisho wa siku ameona ngoja tu balance. Kwa kuwa Salimani Mwalimu tulimpa mechi tatu kwa kumpiga mtu kiwiko, naye alionyesha kidole cha kati na kumkoromea mwamuzi, tumpe tu mechi tatu basi. Yaani wana balance kutokana na watu wanavyoongea. Hawana maamuzi. Viongozi wa TFF, viongozi wa kamati ya masaa 72, viongozi wa bodi ya ligi hawana maamuzi binafsi. Kwa nini hawana maamuzi binafsi? Hakuna watu wa mpira. Yaani wale watu wamechukuliwa tu, watu kujuana, kupewa sheria. Nakumbuka kwenye kamati ile sijui mpaka kuna afande yuko kule, kamati ya masaa 72. Kuna afande yuko kule. Sijui wanataka kumfunga, wakitoa maamuzi wafunge watu, anachukuliwa polisi anawekwa kwenye kamati ya maamuzi ya mpira.
Kwa hiyo atakaribisha.
Anachukuliwa polisi anawekwa kwenye maamuzi ya kamati ya kutoa maamuzi ya mpira. Lakini wenzetu wanawekwa watu ambao wamebobea kwenye mpira, watu wanaojua mpira, hata kama amefanya kosa amelifanya. Kuna watu wa saikolojia anakuambia kabisa yule mchezaji wakati anafanya tatizo kosa alikuwa katika hali fulani, lakini sisi hiyo hatujui. Au unakumbuka kuna mwamuzi alisimamishaga kombe la Afrika, alimaliza mpira bado dakika 5 akapiga filimbi. Dakika mwisho alijitetea vipi? Jua lilinichanganya, nikaona muda umekwisha. Tanzania ile angefungiwa, asingeonekana tena kwenye mpira. Lakini alisema saikolojia ikakaa, watu wakamuelewa saikolojia haikuwa nzuri, maisha yakasonga. Kwa hiyo tuna safari ndefu mama.
Sawa, sasa hivi pale Unyamani kuna mchezaji wenu Bwana Nickson Kibabage ameonekana kupigwa vijembe sana na timu yake ya zamani. Wanasema kwamba anajitutumua. Ukimtazama Kibabage na kitendo ambacho kinaendelea hivi sasa, ni sawa kwa upande wake?
Hiyo ni sawa sana una mke unamtesa, alafu unamuacha, anaolewa na mtu mwingine, anapendeza, unaanza kumtishia yule aliyeoa na kumtishia yule mwanamke. Huo ni ushamba wa maisha. Huu tunaita nini? Ni ushamba wa maisha. Yule mtoto wamuache afanye kazi aliyotumwa. Ile ndio kibarua chake, ile ndio kula yake, hana njia nyingine ya maisha. Hawa wanaomsema nao wako kazini. Unajua kitu moja mnachokishangaa. Kwa mfano kama mimi nikimsema mfanyakazi wangu, mimi ni bosi wake. Lakini mfanyakazi wangu akimsema mfanyakazi mwingine, ni kwamba yeye yuko kazini, hata kuharibu ugali wa mwenzake, naye mwenzake yuko kazini. Wacha vijana watafute riziki, wasikae kuharibiana riziki, haipo. Anajitutumua sawa, huko amejitutumua, ulitaka asijitutumue na huko akose, huko kujitutumua mkamtema.
Haya, huku kapata riziki. Hii ndo unajua ile ndo last chance ya Kibabage, ile ndo last chance. Angeichezea tena angekwenda wapi? Mlitaka aende Kagera? Mlitaka aende Mashujaa? Acheni ajitutumue. Hayo ni maneno ya, yani Waswahili, watu wenye nongwa. Yaani watu wenye nongwa hawakosi vitu vya kutengeneza. Kwa hiyo hayo mambo tuyaache kama Aachwe afanye kazi yake.
Kijana aachwe.
Aachwe.
Sawa, kwa kumalizia, pengine tunaelekea kwenye duru la pili kuelekea kulimaliza ligi kuu Tanzania bara. Ukitazama Simba pengine ina asilimia ngapi za kuchukua ubingwa mpaka hivi sasa na mshindani wake Young Africans?
Mimi nishasema na 50 kwa 50.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Na nimesema Yanga sio kama imeanguka. Yanga imelala. Ikizubaa itaachwa. Unajua ubingwa ni marathon eh? Sawa? Au michezo ya mpira ni marathon. Kinachohukumu hata wenzetu ni kuamini kwamba kila mechi lazima washinde. Lakini ubingwa ni marathon. Kwa hiyo tuiache ligi ifanye kazi yake. Siku ya mwisho tutaamua kwamba ni nani bingwa, nani sio bingwa. Na cha mwisho, wana Simba, tuwe na imani na timu yetu, tupambane na timu yetu. Baada ya mechi ya nani ya Azam, tupande mabasi, tukodishe magari, twende Arusha tukaishabikie Simba ikicheza na Fountain Gate. Popote Simba ilipo tuwepo. Mwisho wa siku tutavuna tulichopanda.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Unataka kumsikia hapo shabiki wa klabu ya Simba Mzee Kamwe ameongea kwa uzuri kabisa, amegusia kuhusiana na swala la pressure ya wachambuzi ambao wanaipeleka mpaka kupelekea maamuzi ya saa 72 kufanya ni kama yanakuwa yameegema upande mmoja, lakini pia ametoa hosia kwa klabu yake ya Simba kuhusiana na kuendelea kuishika timu yao na kuendelea kuisapoti hasa kwa michezo ambayo imebakia kuelekea kutamatisha duru la pili la ligi kuu Tanzania bara.
Mambo yasharekebishwa, tunataka kuipeleka hivi.
Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Morris. Tukutane tena wakati mwingine.